Vipi mzee?
Nahisi kuna vitu vinataka kwenda ndivyo sivyo.
Unataka kuongea nini?
Dada yangu ameanza kufuatilia nyendo zangu. Ni jambo ambalo linanipa wasiwasi sana.
Na wewe umechukua hatua gani?
No, siwezi kumweka wazi katika hilo. Nimejaribu kumfunika funika, lakini naona bado amekuwa mbogo katika hilo.
Nisikilize mtu. Hakikisha asijue chochote kuhusiana na mambo yetu. Na endapo atakapojua, basi kila kitu kitakuwa kwetu kiko very different. Unaelewa? Kwa sababu najua sana, najua fika dada yako ni mpekuzi sana mambo ya watu.
Okay. Nitajua nini la kufanya katika hilo ili kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Yule ni mtoto wa kike, mimi ni mtoto wa kiume.
Okay, nakutegemea. Na
vipi kuhusu yule binti?
Ndivyo ambavyo nataka nikwambie.
Si anafaa?
Ah, no.
Sasa yes ndo anayefaa kwa hii kafara.
Hafai.
Hafai.
Hafai katika mambo yetu.
Kwa nini?
Binadamu tuna uelewa mkubwa sana. Lakini tambua mimi ni kiongozi katika hichi ambacho tunachokifanya.
Na vipi tunaweza kwenda kumuona?
Haina shida.
Yes. Mke wangu?
Kioko si mimi hapa.
Ah, no. Rahma yuko wapi?
Yako ni mimi.
Yasmin. Mke wangu yuko wapi?
Mimi hapa ndo mkeo.
Yasmin, no, wewe mke wangu. Mke wangu yuko wapi?
Naeka eka zangu nadhani unazijua, nikiamua langu nani atazuia? Sikufichi shoga yangu, ili kweli nakwambia, kama unaweza bifu basi katiingia, ukitaka kupigana njoo.
Kinyago cha mpapule, nyamaza tukustili. Kinyago cha mpapule, nyamaza tusikusaule.
Hivi Kishali, una shida gani wewe? Naona umenitafuta, umenibipu, sijakupigia. Naona umeamua kunipigia, si ndio? Hivi wewe Kishali hauna kwenu eh?
Kwetu mimi ninapo, lakini hapa nipo kwa ajili ya mume wangu. Nikuulize wewe, usichoolewa ni kitu gani? Au shoga nyota yako ya toilet paper unatumiwa mara moja na kutupwa?
Hebu kwanza ncheke. Kwanza, kwa ndoa gani shoga yangu? Umeolewa wewe? Umeolewa umejiolewa? Eh? Umeolewa umeolewa. Alafu mimi usinifananishe wewe zoazoa wa mtaa. Gari la taka kila mtu anatupia taka zake humu. Ngoja nikuoneshe. Wewe Kishali unajitia chizi. Wewe Kishali hapa utatoka. Hapa utatoka.
Hey.
Hapa.
Vipi hapo tena? Mbona hivyo sasa hivi?
Mke wako yuko sehemu ambayo anastahili kuwepo. Na wewe ukinisumbua na kupeleka Kikwebonge.
Rahma?
Hey. Nini mbona mnagombana saa hizi eh? Eh?
Mimi najua tu nyie mnipendi. Si bora tu mniambie mimi niondoke niende nyumbani.
Sasa na wewe dada vintishi, nini unafanya sasa?
Lakini kaka.
Lakini kaka nini kelele? Wewe kwanza sasa hivi ushakuwa mkubwa. Na kama ushakuwa mkubwa, hapa mimi nyumbani kwangu nataka amani. Na kama unaona wewe hapa pakufai, basi katafute chumba huko, upange, upate bwana huko huko. Kama unaona gani mnachukuana juu kwa juu, maisha yanakuwa fresh naona mumeo. Hapa mimi nyumbani kwangu nataka amani. Lakini kila saa mara hii, mara hii, mimi hapa sitaki.
He, kaka, maneno hayo yote unaongea kwa sababu ya Kishali. Hivi unajua Kishali mimi kanifanya nini hapa?
Mimi sitaki kujua kwa sababu mimi hapa ninashangalia na hukumu kesi ambayo nimeiona. Nisihukumu kesi ambayo mimi sijui. Ndio jamani.
Razak nimemkuta? Nakuuliza Razak nimemkuta?
Kwani shida yako nini?
Nakuuliza tena, Razak nimemkuta?
Mimi ndo mama mwenye nyumba. Ongea shida yako.
Hey. What's your problem? Listen.
Usi.
Kumbe ulikuwa unajua Yasmin ni kiumbe cha aina gani, si ndio?
Yes, of course. Nilikuwa nafahamu fika Yasmin ni kiumbe aina gani. Na ndio maana nilikuwa nahitaji wewe umuoe ili niweze kukamilisha mipango yangu.
Wewe ni mnyama wa aina gani, Razak?
Sikiliza. Tunachohitaji sisi Ni fursa.
Fursa kuharibu maisha ya watu wengine. Sasa kuwa ni mnyama hufai kuitwa kaka.
Sikiliza, kuna sharti hili moja, tukikubaliana mke wako utampata.
Ni sharti gani Razak?
Nahitaji maji yaliyoko kwenye mto ambaye yasiyoguswa na mtu yeyote.
Unajua ni ugumu kiasi gani kuyapata?
I don't care.
Kiapo, asiyejua kupenda pendwapo hatambui. Moyo umekuwa tenga, bebacho hakijui. Oh, kwa tamaa za macho
Wewe bwana hapa sikiliza bana. Mimi niko napita pita zangu huko. Kaona hapana. Nina habari muhimu sana. Lazima nikufikishie. Wewe ndio sema wangu. Unajua tumefanya urafiki muda mrefu sana. Na hii hali unaona naye, yani ni kwa ajili ya mafuraha yangu. Sasa bwana wewe sikiliza. Mimi bwana nimepata kuna binti nimeona na nimeamua sasa nataka kuoa. Sema unaona kama una furaha furaha kwa mambo haya. Mbona sielewi?
Wewe Messi. Wewe Messi. Hivi unataka kuniambia hii miezi miwili iliyopita na sakata la amshaamsha kwenye vurugu za mapenzi yako au tuseme ndoa umeshasahau, si ndio? Yaani hapa ndo unakuja kuamini kabisa kwamba mlakunde huwa asahau, ila mtupa maganda anasahau moja kwa moja. Unajua mimi gari yangu ilizima. Shona, ilizima kwenye mchanga na watu nimelipa watu kwa ajili ya kunisukumiza, tunatoka mabondeni kwa mke wako huko. Mmedhalilishana kudhalilishana. Haukuwa hivyo Hamisi. Wewe haukuwa mlevi. Ulevi umetokana na mapenzi kwenye kuumizwa na ndoa yako. Umeanza kuwa mlevi. Sababu ungerecover kwanza, urudi kwenye maisha yako ya zamani, uone unafanya vitu vya maendeleo, umesimama, ndio unasema nataka kuoa. Haya, unaingiza vitu vingine ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, nikwambie kitu. Katika maisha kuna mambo yanaweza akaenda mbele na yakarudi nyuma. Sasa mimi naona sasa mambo yangu nitakuonyesha wewe, nikabadilika na nikawa mtu mzuri kabisa katika familia na mkanijali nyote. Naona sasa hivi mnatudharau sana. Kwa bwana tunatumia kinywaji basi mnadharau. Nenda mimi ndo nikawa tajiri. Kwanza mimi serikali inanitegemea. Mimi nalipa kodi. Nyinyi hapa wewe fikiria mafuta lita moja bei gani? 4,000 ndio mmepandishiwa sasa hivi. Lakini mimi natumia bia 5 ndio lita moja. Shilingi ngapi? Sisi matajiri.
Stella mpenzi wangu, unaonekana uko happy, alafu sijakuzoea hivyo. Hii ni tatizo.
Hapana, mimi naogopa. Nahisi dadi kashajua kila kitu. Kwa naona isije kaja kwa shida tena.
Sikiliza mpenzi wangu, nikwambie. Kuhusu wazazi, hawajui chochote kuhusu sisi. Sema wanahisi tu kwa jinsi ninavyokupenda wewe. Siwezi kukuacha upotee hivi machoni mwangu. Hilo jambo la wazazi wako nitalimaliza. Mimi nitajua nitadili nao vipi. Mnielewa mpenzi wangu?
Kwela.
Tazama macho yako jinsi yalivyo mazuri. Angalia mdomo wako jinsi unavyovutia. Kwa nini nikae mbali na wewe? Alafu sasa tayari nishaweka kuwa wewe ndio sehemu ya maisha yangu. Mimi sikutamani Stella. Ninahitaji baadaye tufunge ndoa. Yaani wewe kwa mke, mimi ni wewe. Na hivyo ulivyo ukivaa shela wewe.
Na nusu.
Sawa.
Kubali mama. Unanionaje kwanza mtoto wa kiume nilivyo?
Haya, imekuwaje binti wa kilokolo kwenye vichochoro saa hizi? Amna haya nyie. Mchana kweupe mnafanya uzinzi. Basi na binti wa kilokolo wewe, mtoto wa getskari, mtoto wa chuo wewe. Muone kwanza uso ulivyomshuka. Sasa nikupe taarifa bidada. Hii taarifa lazima nimfikishie mzee wako. Yule baba yako mtu mrefu jitu jeusi. Taarifa nikimwona tu nimempa. Toto maraya wewe.
Tulia sister.
Haya, nitulie vipi mwenzetu?
Shida nini?
Unachokifanya ukione hapa. Au unachokifanya ukijui hapa?
Ili jambo la kumaliza tu.
Tunalimalizaje?
Sawa, tusipoteze muda. Tusipoteze muda. Kwani lengo lako mimi nisimamie kwenye nini ndani ya hiyo ndoa? Manake kusema ukweli sina jinsi. Itanibidi tu nikuunge mkono.
Ni kweli rafiki yangu, mimi wewe niunge mimi mkono kwa sababu mimi nimepita nyumba kibao nikajua hizi nyumba itanikataa kwa sababu tabia yangu inaonekana mimi mkorofi, naonekana mimi sina maana katika jamii. Sasa umeniunga mkono, mimi nashukuru, ila mimi niko na naomba msaada mmoja kwako. Wewe ndio naomba usimamizi wa hii shughuli yote.
Limeisha. Limeisha. Sawa, nenda.
Umeelewa lakini? Sawa, mimi naenda. Hapo nenda hapo, hapo nenda hapo. Sijui kuna kibaki naenda kuongeza. Sababu moyo wangu umeridhika sasa hivi.
Najua mkono mtupu huwa haulambwi.
Mimi ndo nataka kuulamba hapa vintishi. Huo mkono mimi ndo nataka niulambe hapa.
Okay. Please wait.
Eh?
Na kama unaona haitoshi nitakuongeza.
Unasema kweli? Hai, endeleeni kufanya umalaya wenu. Vintishi leo.
Nani?
Hebu ngoja.
Karibu.
Naitwa Yasmin binti Jeni. Sina shida ya karibu yako. Nimekuja kukupa onyo kwa sababu wewe ni dada yake Tony. Ila usiingilie mambo yasiyokuhusu. Utapotea.
Kiapo kimefunga, kiapo kimemzonga, kiapo, oh, kiapo. Alitandika wakaeye, akanyanyuka, akasahau kiapo alichoweka. Tena kwa